Mwanamuziki mkongwe wa bendi ya Kilimanjaro maarufu kama Wananjenje, Mabruk Hamis Omari almaarufu kama Babu Njenje amefariki dunia leo Jumapili ya Mei 24, 2020 hapa jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu. Tumezungumza kwa njia ya simu na moja ya watu wa karibu na marehemu Mzee Njenje, namzungumzia Mzee Kitime, ambaye ameieleza Ayo TV kwamba marehemu alikuwa akisumbuliwa na kiharusi na amefariki dunia alfajiri ya leo, na msiba upo nyumbani kwake Upanga alipokuwa akiishi, na taratibu zote za msiba zinafanyika pale nyumbani kwake, lakini pia mazishi ni saa 10 jioni ya leo pale katika makaburi ya Kisutu. Lakini pia mzee huyu ametueleza kwamba mara mwisho Mzee Njenje kuweza kupanda jukwani na kuperform ilikuwa ni mwaka 2010. Baada ya hapo hakupanda tena jukwani kutoa burudani. Na kufahamisha tu kwamba mkongwe huyu anakumbukwa sana kwa nyimbo zake kama Njenje, Kinyaunyau na nyingine nyingi zilizowahi kutamba miaka ya nyuma. Lakini pia taarifa nyingine ambayo ifahamu ni kwamba Babu Njenje ameacha watoto wawili mpaka umauti ulipomkuta.
Mingi, kwa sababu aliacha kupiga toka mwaka 2010, ndio siku ya uhuru kwa naenda kwenye onyesho, yeye mwenzetu aka stroke. Kwa hiyo kuanzia wakati huo hajawahi kupanda tena kwenye jukwaa.
Okay, yani toka 2010 alipata stroke
Alikuwa Upanga, naishi Upanga ambapo ndio tiba hapo mtaa wa Mindu. Alfajiri ya leo asubuhi,
alfajiri ya leo. Mazishi labda ni lini?
Leo hii saa 10 Kisutu.
Rest in peace Mzee Njenje, rest in peace mkongwe wa muziki wa bendi.